Nyakati wa kwanza, Nyakati wa pili 17:3-5. Naye Bwana alikuwa pamoja na Jehoshafati kwa kuwa alikwenda katika njia za kwanza za Daudi babaye, asiyatafute mabahali, lakini alimtafuta Mungu wa baba yake, akaenda katika amri zake, wala si katika matendo ya Israeli. Kwa hiyo Bwana akauthibitisha ufalme mkononi mwake. Jehoshafati akaletewa zawadi na watu wote wa Yuda. Basi akawa na mali na heshima tele. Biblia inasema Jehoshafati alitajirika kwa sababu ya zawadi. Watu wanaleta zawadi, wanaleta zawadi. Lakini kanuni aliyoitumia yeye, alikwenda kwenye nyayo za babake. Babake alichofanya naye anafanya. Baba alichofanya naye anafanya. Baba alichofanya naye anafanya. Baba alichofanya naye anafanya. Mungu akasema, huyu ameelewa. Solomon alikwenda katika hekima na akili. Na ndio maana unakuta Solomon ameandika Methali, Solomon ameandika kitabu cha Mhubiri. Kuna hekima nyingi sana. Wakati wowote mimi ninapotaka kuijaza neema ya hekima ndani yangu, nasoma sana kitabu cha Methali, nasoma kitabu cha Mhubiri. Ni akili tupu mule zimo. Wakati wowote ninapotaka maombi, na kwenda kwa Daudi. Daudi alikuwa ni baba wa maombi. Nazungumza hapa ya Daudi na sitazungumza, lakini Daudi alikuwa ni mshika sheria za Mungu. Na Daudi alikuwa mwana maombi. Nataka hii wiki nitembee katika mamlaka. Hakuna mtu ninayemtazama kama Joshua. Aliliambia jua simama, likasimama. Huyu lazima nisome habari zake. Nikisoma habari zake nikalia machozi, upako umeingia, naenda kumwambia shetani, pumbavu kabisa wewe, toka nipite, nenda. Nimebeba upako wa Joshua sasa hivi. Sema haleluya. Sema haleluya. Nikitaka unabii, naenda kwa manabii, naanza kupitia habari za manabii walifanyaje, ili nisije nikatoka nje ya unabii. Kuna tofauti ya unabii wengi wanaofanya. Kuna tofauti kati ya unabii na nabii. Unaweza ukatoa unabii lakini usiwe nabii. Yes. Kwa sababu unabii ni karama.